BMG, pamoja daima.
Kwa jina naitwa Jeneroza Mtayoba, natokea Nyamanoro karibu na Pasiansi.
Karibuni sana kwaya ya Buchosa sasa kwa ajili ya kuimba wimbo mmoja.
Nashughulika na tiba asili kama mnavyoziona hapa mezani. Cha kwanza kabisa nasaidia watu ambao wanasumbuliwa mgongo, kiuno na magoti.
Kwaya hii nimeambiwa ina historia na Nyanza. Nyanza ilipoanza, kwaya hii ilianza na ikawa inaimba wakiwa kule kwenye ushirika kule AMCOS ya kwao Buchosa, wanaendelea kuimba hivyo.
Pia kuna dawa ambayo inaitwa chia seed. Hii chia seed imesaidia watu wengi sana ambao wameishiwa ute kwenye magoti, matatizo ya mgongo, kiuno, matatizo ya sukari, presha na miguu kuuma kuwaka moto, hasa kwa watu waliovunjika migongo, inaunga mifupa.
Baadaye mambo ya Nyanza yalipo yumba yumba kidogo, wakahamia kanisani. Sasa Nyanza imeokoka na wenyewe wamerudi tena Nyanza.
Na pia kuna mzizi wa mlonge.
Makofi kwao.
Mzizi wa mlonge ni mzuri sana huu mzizi wa mlonge kama jinsi mnavyouona.
Asante sana, karibuni sana.
Milonge tunaiona ni milonge lakini hatujui faida yake. Lakini mlonge una faida kubwa sana kwenye mwili wa binadamu. Cha kwanza unapandisha CD4, unatoa sumu mwilini kwa watu ambao wameathirika na fangasi za mdomoni, fangasi za sehemu za asili, na pia ni mzuri sana kwa watu ambao wanasumbuliwa na kichwa mara kwa mara na miguu inayouma na kuwaka moto. Na pia kuna dawa nyingine ambayo inaitwa mshipa wa ngiri. Watu ambao wanasumbuliwa na ngiri, ngiri sana. Kwa watu wengine kwa sasa hivi kama kipindi hiki kibaya cha mvua, watu wanasumbuliwa na ngiri. Kuna dawa ya ngiri, mtu anachemsha kwenye maji anakuwa anatumia kunywa. Vile vile tuna dawa za vikohozi. Watu ambao wanasumbuliwa na vikohozi, kikohozi mara kwa mara, kikohozi cha asthma, mafua yasiyoisha, koo kukwama. Kwa hiyo tuna dawa yake pia ni nzuri sana kwa kikohozi. Pia tuna dawa za macho. Mtu ambaye anasumbuliwa na macho, macho yanauma, macho hayaoni, macho yanakuwa na ukungu, mtoto wa jicho. Hii dawa unaweka kwenye jicho inasaidia sana kwa ndani ya siku 21 tayari yule mtoto wa jicho anakuwa ameshatoka kwenye jicho. Na pia tuna dawa ya watu wanaovuta sigara. We kama ni mmoja wapo unayevuta sigara, njoo nione, hii dawa ni nzuri sana, ndani ya siku 7 tayari utakuwa umeacha kuvuta sigara. Pia tuna dawa ya meno ambayo mtu anasumbuliwa na meno, meno yanauma, meno yanatoa harufu mbaya, meno yanatingishika, meno yanakufa ganzi, meno huwezi kula kitu chochote, meno yanakuwa na ukakasi. Kwa hiyo hii dawa unaweka ndani ya siku 3, siku ya 4 utasikia jino kuuma, kufa ganzi wala jino kutoboka. Tuna mafuta ya mzaituni. Tunayo mafuta ya mzaituni, yani olive oil kama mnavyoiona hapa. Olive oil ni dawa nzuri sana. Inasaidia sana kwa mifupa, mgongo, kiuno. Pia olive oil inasaidia hata kwa kupikia mtu ambaye ana magonjwa sugu yaliyoshindikana. Unaweza kutumia hii olive oil ukawa unatumia kwa kuinywa, inatumika kama chakula, kwenye chai, kwenye juisi, kwenye maji ya kunywa unaweza ukaitumia. Na pia ni nzuri kwa watoto, unaweza kuwapaka, inatoa fungus ndani ya mwili kwa watoto, kwa wazee ambao wanasumbuliwa na fungus ndani ya mwili. Unatumia hii mafuta ya olive oil, ni mafuta ya mzaituni. Nafikiri wengi wanaifahamu kwa mzaituni, ni mazuri sana. Kwa hiyo utaitumia, itakusaidia sana. Na pia tuna mafuta ya mlonge. Kama mnavyofahamu mlonge. Mlonge una faida sana kwenye mwili wa binadamu kama unavyofahamu mlonge. Kuna mzizi, kuna majani, kuna mbegu, kuna maua, wote mlonge unafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo Watanzania wenzangu na washauri mje mpate hizi dawa. Mimi napatikana Nyamanoro karibu na jeshi. Na pia ninavyoongelea hivi dawa zangu zimesajili na mkuu, hizi dawa zangu zimesajiliwa kama unavyoona cheti cha tiba la Baraza la Tiba Asili, zimesajiliwa, hazina sumu na zimekubaliwa katika jamii na kuweza kuuzwa sehemu yoyote mbalimbali ya mwanadamu. Na pia mbali na hayo imesajiliwa BRELA, kama unavyoona cheti kiko hapa BRELA, imesajili BRELA. Kwa hiyo niko huru na usiwe na wasiwasi yoyote ya kutumia hizi dawa ya tiba zetu asili. Karibu sana. Namba yangu ya simu ni 0757 58 19 94. 0757 58 19 94. Napatikana Nyamanoro au Pasiansi. Karibu sana mpate dawa zetu na tiba zetu mbadala kwa mwanadamu. Hizi dawa natengeneza mwenyewe kutoka Bukoba, mimi ni Mwaya. Kwa hiyo hizi dawa natoa Bukoba mimi mwenyewe, naingia porini, nachuma mwenyewe, natengeneza mwenyewe, naandaa mwenyewe, nafunga mwenyewe, nasambaza mwenyewe. Kwa hiyo hazina makemiko yoyote. Karibu.